Waswahili walisema ya kwamba ukiona mwenzako akinyolewa, tia kichwa chako maji, maana huenda utanyolewa pia. Mpenzi mtazamaji, karibu katika uchanganuzi wa siasa, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia mengi haswa katika sekta ya siasa. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa ananyolewa kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, hata kabla ya mswada kufikishwa katika bunge lile, alikuwa anapendekeza ikiwa mtu ameenda kinyume na matarajio ya chama ya serikali atanyolewa. Sasa raundi hii kile kile ambacho alikifanya anaenda kukipata. Ni kipi hiki ambacho nazungumzia? Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wamepanga vile atang'olewa mamlakani. Nazungumzia nani? Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kwa sababu kutakuwa na mkutano wa viongozi hawa siku ya Jumatano juma hili. Nitaweka kanda kuthibitisha hayo, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii. Nyinyi ndio mmefanya nimefika mahali nimefika, na huyu Mungu awabariki kila wakati. Kwa unyenyekevu tuna heshima kubwa ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa OMOKENYA TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba OMOKENYA TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Mahakama Kuu iliweza kupitisha na kusema ya kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ndio uliweza kushinda kwa kuwa na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Sasa Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka wanakutana Jumatano hii. Tusikize vile Kalonzo Musyoka anasema.
Azimio la Umoja One Kenya is a majority party. And I've spoken to Raila Odinga, I've spoken to Uhuru Kenyatta. On Wednesday, we want our PG ya Azimio after you guys have met on Tuesday. Ndio tupange. Na wale ambao walikuwa wanaimba praises ya Ruto na nini, I'm sure you're feeling rather awkward. Mungengojea tu, eh? Mungengojea tu. An example is given of Moses when he went for the Ten Commandments. Akirudi anakuta watu wengine wameanza kuabudu, walikuwa wanamsumbua sana the brother Aaron.
Kalonzo anasema viongozi hao wanaenda kukutana siku ya Jumatano juma hili. Na katika kanda hii naomba tuangazie kwa nini wanaenda kuwa na parliamentary group meeting, PG meeting. Kwa nini wanaenda kukutana viongozi hawa na wale ambao walichaguliwa chini ya muungano wa Azimio la Umoja? Point number 1. Kudai nafasi zote katika bunge la kitaifa. Nafasi ni zipi ambazo nazungumzia? Baada ya mahakama kusema ya kwamba muungano wa Azimio ndio uliweza kuwa na wabunge wengi katika uchaguzi uliopita, kiti cha kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah atang'olewa, kiti hicho kichukuliwe na muungano wa Azimio la Umoja. 2, kiti cha majority whip kiranja katika bunge Kinaenda kuondolewa kutoka muungano wa Kenya Kwanza na kukabidhiwa muungano wa Azimio. Ndio maana wanakutana. 3. Wenyekiti ambao ni wasimamizi katika kamati mbalimbali katika bunge la kitaifa na wenyekiti wasaidizi, nafasi hizi zinaenda kukabidhiwa muungano wa Azimio. Hayo ndio wanaenda kujadiliana vile nadai. Mwishowe, unajua katika uongozi wa bunge, ukicapture parliament, ukiwa na viongozi wengi wale ambao wamechaguliwa katika bunge la kitaifa, ukicapture sasa wewe ndio kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, hakuna shughuli utaendesha pasipokuwa na spika katika upande wako. Kumaanisha wakifaulu kupata viti hizo nimesema zote, hatimaye watamalizia kiti cha uspika katika bunge la kitaifa. Kumaanisha Moses Wetangula atang'olewa ili waweke wake, kwa sababu ukiwa na mswada unataka kufikisha katika bunge, wewe unatoka katika muungano wa Azimio, kama hauna spika kule ambaye ako kwa upande wako, kuna uwezekano wa kufutilia mbali mswada huo. Kwa hivyo watakuwa na spika wao katika bunge la kitaifa. So we are waiting to see how the leadership in the National Assembly is going to work as from Wednesday this week. Kalonzo Musyoka yeye mwenyewe ametangaza kwamba kwa sababu siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu 2025 wabunge wanaenda kurejea bungeni. They have been on recess. Sasa watarejea kuanzia siku ya Jumanne. Wakifika kule, Kalonzo amesema ya kwamba wale wa Azimio mrudi upande huu mwingine mukae kule, kwa sababu mlitangazwa na mahakama kwamba nyinyi ndio mliweza kushinda. Tusikize.
On Tuesday muende mukae mahali ya majority in the National Assembly, because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo
Point number 2. Kwa nini Kalonzo, Raila na Uhuru Kenyatta wanaenda kukutana? Point number 2. To restore the unity these leaders had before 2022 general elections. Unajua sasa Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta walikuwa wanashirikiana pamoja katika siasa. Sasa kwa sababu now the situation is going to compel the three leaders to work together again. Unajua sasa kuna wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ameenda hivi, watu wake wameingia katika serikali. Raila Odinga ameenda kwa William Ruto, watu wake wameingia katika serikali. Sasa Kalonzo Musyoka ameachwa kwa mataa, sahau. Kiongozi ni kiongozi na viongozi ni viongozi, wanaenda kurudi pamoja tena. Kuna mwanasiasa fulani alisema sisi wanasiasa ni kama shetani. Unajua sasa shetani ni kigeugeu, eh? Sasa huenda, na sijasema hivyo, nilikuwa na nukuu tu. Inamaanisha viongozi hawa wanaenda kurejesha uhusiano wa kisiasa uliokuwa kabla ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, na wanaenda kuunda muungano ambao utahakikisha kwamba huenda Ruto asichaguliwe 2022, you never know. Na unajua haya yote yakifanikishwa, vile tunaangalia kiuchanganuzi, huenda Raila Odinga hata yeye adai watu wake watoke serikalini, wala ambao ni mawaziri wakiresign to embarrass the president. Finally watafika mahali wapendekeze vile Rigathi Gachagua aling'atuliwa, tutang'atua Ruto. Wakifaulu kuwa na speaker na Majority leader, majority chief whip, hayo yote wakifanikiwa kuna uwezekano. Unajua sasa wakiwa na uwezo katika bunge la kitaifa wanaweza kumng'oa hata naibu rais, kisha baadaye yule spika ambaye watakuwa wameinstall ashikilie kwa siku 90 kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya kwamba spika atakuwa acting president for 90 days ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa, ama waamue hadi 2027. You never know, politics is dynamic, it keeps on changing time to time. The way you see today politically, kesho kutakuwa na tofauti kubwa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.